Wataalamu wa Kipalestina wa masuala ya Israel wanakubaliana kuwa uamuzi wa kuikalia Gaza tayari umechukuliwa katika ngazi ya kisiasa ya Israel. Hata hivyo, wanaamini kuwa bado haijajulikana ukubwa wa uvamizi huu utakuwaje, iwapo utazunguka eneo lote la ukanda wa Gaza au muda wake utakuwa upi. Kwa mujibu wa wataalamu hao, kifungu cha 5 cha azimio hilo lililoidhinishwa na mkuu wa jeshi la Israel la kuikalia Gaza kwa mabavu kilikuwa wazi katika mjadala wake wa lengo la kile ambacho uongozi wa Israel unakiita udhibiti wa Gaza, ambayo ni kuanzisha serikali ya kiraia katika ukanda huo. Kwa maoni ya Netanyahu, kama wengi wanavyoonyesha, hii inahusisha kugawa kazi ya kusimamia ukanda huo kwa familia za Wapalestina na watu binafsi watiifu kwa Israel. Wakazi wa Gaza wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusu aina ya mipango ya kijeshi ya Israeli ya kukalia kwa mabavu eneo hilo na malengo inayotaka kufikia. Hii ni katika hali ambayo Israeli inazidi kueneza propaganda za vitisho miongoni mwa wakazi wa Gaza, ikiwataka waondoke kabla ya operesheni hiyo kuanza, huku wakazi wakibaki kutojua waende wapi. Redio ya kijeshi ya Israeli iliripoti kwamba jeshi litaanza kuhamasisha wakazi wa Palestina kutoka Gaza City katika wiki zijazo. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la Israel Avichay Adraee alisema Jumamosi Agasti 16 kwamba Israeli itawapa wakazi wa Gaza mahema na vifaa vya makazi kuanzia Jumapili Agasti 17 kwa ajili ya maandalizi ya kuhama kutoka maeneo ya mapigano hadi sehemu ya kusini mwa ukanda huo. Kituo cha habari cha Israel i24 News kilinukuu vyanzo vya habari Jumapili Agasti 17 vikisema kwamba jeshi la Israel limechagua eneo kusini mwa mhimili mwa Morag karibu na Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kama eneo la kambi ya makazi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao kabla ya kuanza uvamizi wa Gaza. Kulingana na idhaa hiyo, Israel itahamisha mamia ya maelfu ya Wapalestina kwenye kambi hii. Shirika la habari la Reuters ikinukuu vyanzo vya habari inaripoti kwamba mpango wa kijeshi wa Israeli unaweza kuchukua wiki kadhaa au labda mwezi kukamilika, haswa ikizingatiwa mahitaji ya kuhamasisha raia kutoka maeneo ya mapigano. Uhamisho huo unatarajiwa kuendelea hadi Oktoba. Kauli za kijeshi la Israeli zinaibua wasiwasi kwamba mpango wa kuwakusanya wakazi zaidi wa Gaza katika maeneo ambayo Israeli inaita kuwa maeneo ya kibinadamu ni hatua ya kwanza kuelekea kuwaondoa wakazi wa ukanda huo. Pia wanazua wasiwasi juu ya msongamano wa watu kusini mwa Gaza na kuwaweka kwenye hatari zaidi ya kukabiliwa na mlipuko wa magonjwa. Ndani ya nchi, sauti za familia za mateka wa Israeli huko Gaza zinaendelea kupaa zikitaka kusitishwa kwa vita na kurejeshwa kwa mateka. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka wa kijeshi alitoa onyo la wazi la matokeo ya kisheria ya kuteka maeneo makubwa ya ukanda wa Gaza, akisema kuwa jukumu la Israel la kutoa huduma za kimsingi kwa idadi ya watu litaongezeka kwa kiasi kikubwa na hivyo kusababisha shinikizo kubwa la kimataifa. Mwendesha mashtaka wa kijeshi la Israel amesisitiza kuwa kukalia kwa mabavu maeneo ya ziada na kuwalazimisha mamia ya maelfu ya Wapalestina katika eneo dogo kutaongeza shinikizo la kisiasa na kisheria dhidi ya Israel na kudhoofisha uhalali uliotolewa na baadhi ya nchi katika kuendeleza vita vya Ukraine ukanda wa Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa upande wake alitetea mpango wa Israel kuchukua udhibiti wa kijeshi katika miji ya Gaza wakati wa mkutano wa awali na waandishi wa habari, akisisitiza kwamba hakuna njaa katika ukanda huo. Netanyahu alisema, kinyume na madai ya uongo, hii ndiyo njia bora ya kumaliza vita na njia bora ya kumaliza vita haraka. Hivi ndivyo tunavyomaliza vita. Wakati operesheni hiyo bado haijaanza, mjadala unazidi kuongezeka juu ya nani atatawala Gaza katika siku zijazo na kupendekeza kuwa Israeli inatazamia matukio ya kudai kuwa itaweza kutokomeza kabisa utawala wa Hamas huko Gaza au kwamba hatimaye itamuondoa mara moja na kwa wote. Ripoti iliyochapishwa na jarida la Israel la Sof Shavua ilionyesha kuwa mapambano juu ya mustakabali wa utawala wa Gaza tayari yameanza hata kabla ya kumalizika kwa vita hiyo. Ni wazi, ripoti hiyo ilibainisha kuwa Misri inakuza wazo la serikali ya kiteknolojia wakati Israel inazingatia makundi yenye silaha yanayopinga Hamas bila kutoa mjadala halisi.